Kwa nini tunaambiwa hapa malipo ya upangishwaji yanafanyikwa kwa dola? Kwa nini?
Okay, sasa hili swali ni kwamba hili swala la kwa nini wanafanya malipo kwa dola.
Yeah.
Kwanza sisi kama EACLC tumelipa malighafi pamoja na charges nyingine tunazilipa kwa USD, lakini haimaanishi kwamba ni mtu anayekuja hapa anatakiwa alipe kwa USD. Hapana, Mtanzania anaweza kulipa kwa malipo halali ya pesa ya Kitanzania kulingana na rate itakayokuwepo kwa wakati huo.
Yeah.
Ndio.
Anapaswa kufahamu nini kuhusiana na hili pia Mtanzania?
Atakapofika ofisini tutakuwa sisi tuna quotation ya prices zetu ziko kwenye USD. Kwa hiyo tutakuwa tunambadilishia kwenda kwenye T shillings na atalipa kwa T shillings.
Watu wanakwenda mbali, wanasema unajua shilingi ya Kitanzania na dola zina utofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa na shilingi milioni 1 yenye thamani ya Tanzania, lakini ni form of dola pengine ikawa ni ndogo. Labda kwenye hili mnawaondoaje hofu ambao wanataka kuja kufanya biashara hapa?
Kwenye wanaokuja kufanya biashara hapa kwenye upande wa bidhaa, sisi kama Tanzania tunapokea malipo ya pesa ya Kitanzania, Tanzanian shillings. Na kwenye swala zima la dola tuna exchange rate rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara. Hata mashuhuda ambao tayari wako kwenye hili soko watanisaidia kusema zaidi huko mtaani.
Okay.
Yeah.